Mambo wazima?
Poa. Wazima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bahati.
Yeah?
Naitwa Bahati David.
Ah, labda unajisikiaje Simba imeweza kushinda leo?
Nimejisikia vizuri sana Amani kuingiza goli tatu.
Wewe Simba Simba kweli wewe au Simba jezi?
Mi Simba, mi Simba kweli.
Magoli ya Simba leo wamefungana na nani?
Boko.
Tusaidie.
Kuna Boko.
Eh.
Sema. Boko amefunga moja la kwake na lingine la penalty. Lingine sijaona vizuri.
Mugalu.
Mugalu, Chris Papa Mushiba Mugalu.
Ndio. Labda kitu gani ambacho wewe umekiona leo kimekufurahisha kabisa kwenye mchezo?
Yeah, tumefurahia wachezaji wetu walivyocheza vizuri na kutupa ushindi wa magoli matatu.
Wachezaji gani wewe wawili wa Simba unaowapenda unaowakubali?
Namkubali Pascal wao japokuwa hajacheza leo na Miquissone Luis.
Kwa nini unawakubali hao jamaa?
Yeah, wanacheza vizuri. Beki mzuri anazuia mipira vizuri. Yes.
Wasipokuja tu basi.
Asante sana.
Heshima yako kwanza.
Marhaba.
Nimeambiwa jina lako unaitwa Mzee Mwanza wewe.
Mimi naitwa Mwalimu Ernest Magayane.
Ndio.
Nimecheza soka nikiwa na Mwalimu Alex Kashasha ambaye ni mchambuzi wa soka.
Hapo mmefanana fanana na Kashasha.
Tulikuwa tunafundisha naye halmashauri ya Bunda kabla hajaja kusoma Butimba Mwanza.
Ndio. Ndio, na ni sekondari au mpira?
No, primary.
Ah, primary.
Mimi
Unamzungumziaje kwanza Kashasha kidogo kwa sababu ni mtu ambaye unamfahamu.
Mwalimu Kashasha alikuwa mchezaji mzuri center forward. Na alicheza kwa uadilifu sana na alikuwa mtaalamu na ndio maana anachambua soka vizuri.
Ndio.
Katika halmashauri ya Bunda ndiye alikuwa mpinzani wangu.
Alikuwa mpinzani wako. Kwa hiyo manake wewe ulikuwa unamzidi au anakuzidi wewe?
Mara chache sana nilikuwa nikimfunga, lakini mara nyingi yeye alikuwa akinifunga mara nyingi.
Ndio.
Kwa hivyo tukaachana mwaka 80 ya halmashauri ya Musoma, baadaye 87 akaja kuchukua diploma Butimba kabla hajaenda Ujerumani.
Ndio. Manake Faza, kwa historia yako kidogo wewe ni mtu wa mpira. Nataka ndio uichambue kidogo game ya leo ya Simba na Ruvu Shooting.
Mimi ni mtu wa mpira kidogo, lakini
Ruvu Shooting walipotea wapi? Simba walikuwa bora wapi?
Simba tumekuwa bora, ndio maana tumewini, lakini pia naweza kusema tu kwamba pamoja na kushinda Simba bado mimi sikuona biliani ambalo kila mara linalocheza. Leo kumekuwa na upungufu hasa upande wa Mzamiru Ndemla, hakuwa kwenye fomu. Mugalu naye hakuwa kwenye fomu, lakini wachezaji wote kwa wote wamecheza vizuri, wamecheza vizuri.
Sasa biliani si linategemeana na mbinu husika ya mwalimu katika mchezo husika, labda kutokana na aina ya uwanja.
Labda pengine uwanja nao umechangia, lakini yote kwa yote kwamba Simba wanaendelea kutubeba, wanacheza soka ambalo liko linafundishwa, ila tunahitaji kuongeza bidii zaidi, pamoja na ushindi, lakini tuongeze bidii zaidi.
Kiwango la
Mimi ni mshabiki wa Simba tangu mwaka 72.
tangu 72.
Tangu 72.
Hongera yake kwanza.
Hongera sana kwanza.
Asante sana.
Labda kiwango cha maforward wenu hususan John Bocco ambaye leo anafikisha goli la 15.
John Bocco wamerudi kwenye fomu, kwa kweli Simbezi na Morrison wako vizuri na Miquissone.
Wapeleke moto. John Bocco. John Boko Haram.
Mugalu anahitaji marekebisho pamoja na kugadi mipira, lakini hajanifurahisha sana.
Boko Boko.
Sasa Mzee Mwanza, umesema wewe mpinzani wako Mwalimu Kashasha alikuwa tangu mnafundisha kwa maana kushindana katika michezo nini.
Miaka 80 81 ndio.
Yes, unaonaje wewe manake unaonekana mtaalamu katika kuchambua. Unaonaje sasa ukaamua kuajiriwa labda katika kituo kimoja ukachambua na wewe kwa maana
Sio rahisi kutokana na taaluma yangu mimi Standard 7 Niva, sikufika kule. Ningeweza kufika kule wanakofika wengine, kwa kweli ningeweza kulichambua soka.
Namtaka Masau Bwire aje.
Masau leo hawezi kusema chochote hapa.
Ndio Masao, kwa nini asiseme chochote?
Maji yamezidi unga.
Maji yamezidi huko.
Ya, na Simba imeonyesha kweli kwamba ilikuwa barani Afrika. Ilikuwa barani Afrika.
Asante sana baba.
Nashukuru sana. Mbarikiwe kwa kijana nzuri.
Mambo dada.
Poa
Manake umeonekana unakuwa na hamu sana ya kuzungumza.
sana.
Kitu gani kimekufurahisha?
Yaani leo nimefurahi kwa magoli ya leo. Nimefurahi leo kwa jinsi walichotufanyia na tunawashukuru sana na tunaendelea kuwategemea Mwanza na Simba tunaipenda.
Kitu gani wewe kimekufurahisha zaidi?
Yaani magoli tu yenyewe yametufurahisha na jinsi wanavyokimbia, Morrison anajituma. Yaani hakuna, yaani tuseme wachezaji wote wanafanya vizuri.
Uliamini kama mtawafunga Ruvu Shooting leo?
Ndio niliamini kwa sababu timu tunaielewa na tunaikubali na ni Simba ni mwanamme.
Simba ni
Simba ni mwanamme tena kamili.
Manake unamaanisha nini? Wengine sio
Ni wanaume lakini hawajakamilika inavyotakiwa.
Mtani wenu vipi? Amekamilika hajakamilika?
Yule mtani wetu huo utopolo msema wa watu wanaambiwa wale wale wamepewa mimba ni kuzaa tu, hamna shida.
Mkutana nao tarehe 3 nadhani mtawafunga. Mkikutana nao tarehe 3 nadhani mtawafunga.
Yaani tukikutana nao, yaani si tukikutana nao lazima tena wataomba po. Lazima wataomba po. Na tena watatukimbia kwa sababu kipindi kile walikimbia wakasema eti wana Ramadhani. Temu hii sasa watasema wana Ramadhani.
Walisema na nini? Safari
Sasa hivi watasema kwamba wanaenda kwanza kutumbua majipu.
Wanarudisha na kesi.
Kucheza biriani pale kwa Mkapa.
Blaza, hapo umekuwa una hamu ya kuzungumza, labda unazungumziaje mchezo wenu wa Simba? Mmeibuka na magoli 3-0 katika uwanja wa CCM Kirumba.
Sawa kabisa, Simba leo kama vile matokeo yalivyotoka. Namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Ni kwa majina naitwa Yohana Mtemi, nimetoka Bariadi. Amina. Nataka niwaambie wana Simba wenzangu, Kila mmoja hata vile wanaocheza mpira wakina Boko, naona mlinda magoli pale nani Aishi Manula na wengi tu kwa ujumla.
Ndio.
Ningependa niwape ujumbe. Ujumbe wangu uko hivi: wanatakiwa watu waokoke ili kusudi wakacheze na kule mbinguni siku moja.
Sema waokoke.
Waokoke.
Kwani wanafanya dhambi?
Hawafanyi dhambi.
Sasa kwa nini waokoke?
Wanavyonifurahisha pale, nataka niwaone hata kule mbinguni wakifanya vizuri.
Ndio.
Ina maana nisingependa niwaone tu hapa duniani, kule niwakose. Wao wana Simba wenzangu wote na wapenda soka wote, ningependa tufanye mambo mazuri siku moja, tuonane kule malaika tukiwalaki
Mbinguni mtacheza na nani bwana Ngosha? Mbinguni mtacheza na nani?
Na malaika wa Bwana.
Sasa mtawafunga malaika?
Hatutawafunga, ila tutafurahi, tutafurahi katika milele. Tutafurahi katika milele. Kwa hiyo wale watu napenda sana kuitwa Miquissone, Bwalya, kuna Kapombe, waga nafurahia sana, ndio maana leo niko mahali hapa Morrison. Kwa hiyo ni watu wengi sana Simba wananifurahisha jinsi mpira tu wanavyouanzisha mpaka kule magoli yanavyozidi kupelekwa. Kwa hiyo nisingependa sana niishirie kuangalia hapa, napenda siku moja niwaone kule.
Sipendi kuwaona wakicheza na Yanga watani zenu katika mchezo labda wa FA kule Kigoma, kama mtafanikiwa kufunga.
Ninaweza nikasema kwamba wanapocheza na Yanga, msema kweli, mpenzi wa Mungu, waga kuna mmoja waga na hasi anaacha kucheza mpira ambao unaotoka Viliani, anacheza mpira kama vile anamkomoa mtu kabisa pale. Na maana Simba na Yanga wanapokutana wanapokutana watu waga wanacheza mpira ambao ni wa force, ambao si wa kuweka sawa katika washangiliaji, wa kuumia katika akili washangiliaji, na wao wa kuumia katika wachezaji ndani. Kwa hilo nashauri kwamba wacheza soka na kila kitu, ina maana tukishapenda soka letu Tanzania, tusije tukakomwana kwenye viwanja, asije akakomolewa nani, hilo haliwezekaniki. Na maana kana kwamba kama tunaombeana mazuri, ndivyo Mungu atakavyotufanya tuue Afrika kule na wapi kule, kila sehemu tutaonekana kung'ala, lakini tukioneana hivi hapa hapa haitakuwa vizuri. Ndivyo nawaambia wana Yanga, timu zingine hata zilizoshuka daraja, tuombeaneni mazuri ili kusudi Mungu atuangazie tufanye vizuri katika soka letu Tanzania.
Ndio.
Wamejia.